Naam.
Tuambie hali ikoje na bado unaendelea kuhitaji vijana waje kwa ajili ya mazoezi, hasa wale ambao tunasema sasa hivi ni wakati wa mapumziko wako nyumbani?
Yes, inapendeza pia wakati wa mapumziko ya kishule wao wakapata nafasi ya kutumia vipaji vyao, kuendelezwa kwenye vipaji vyao. Tumekuwa tukiwakaribisha na tunashukuru wale ambao wamekwisha kufika, lakini bado tuna nafasi kwa sababu shule zitafunguliwa Januari na tunajiona tuna kipindi kirefu hapa, basi waendelee kukaribia kufika kituoni kwetu.
Kwa nini mnasisitiza zaidi wakati huu, hasa wakati huu wa likizo?
Tuna program tofauti ambazo tumeziweka. Kuna yule ambaye anataka football ushindani, hayuko shule, huyu tunafanya naye siku zote kwa sababu tunaweza kumpata katika muda wote tunaotaka. Lakini kuna wale ambao wako shule ambao mara nyingi tunafanya nao Jumamosi na Jumapili na siku za public holiday. Lakini wanapokwenda likizo ndefu kama hii inawapa wasaa wa kujifunza, hata sisi syllabus yetu kuingia kwa uwepesi zaidi, kwa sababu tunapata siku mfululizo tofauti na weekend to weekend. Unaweza uka introduce kitu weekend hii mpaka Jumamosi Jumapili mtoto akaja amekisahau. Kwa hiyo tunaona kama tuna siku nyingi hapa. Lakini sisi kama kituo tumetengeneza mpango mzuri wa kufikia vijana walioko shuleni. Kwa mfano wale waliomaliza darasa la saba tarehe 12 ya Septemba tulianza programu yao rasmi mpaka Januari watakapokuwa wanakwenda kwenye shule za sekondari endapo wamechaguliwa. Lakini baadaye walikuja wale form 2 ambao walimaliza, walifanya mitihani watarejea shuleni Januari. Basi na wenyewe tukatengenezea program, na sasa hivi hapa katikati tulipata wa form 4 ambao wameweka peni chini, basi nao tukawaingiza kwenye program yetu. Lakini kwa sasa hivi tunaokaribisha ni hawa wa shule ambao zimefunga Ijumaa iliyopita. Yes, kwa hiyo tutakuwa nao mpaka Januari, then watarejea tena mashuleni.
Wazazi unawapa ujumbe gani kuhakikisha kwamba badala ya mtoto kukaa nyumbani au kwenda tuition tu, basi watumie fursa pia ya kuendeleza vipaji vyao?
Yes, kwa wazazi natoa wito kwao kuthamini na kuheshimu talent ya mtoto, kwa sababu kwenye football, kwenye mafanikio tunasema ni shortcut, tofauti na upande wa elimu ya kawaida, japo ni muhimu kupata elimu ya kawaida. Sasa anapokuja mapumziko, mpe kitu kingine kinaweza na chenye kashiriki kumtoa. Kwa sasa najivunia kuona Watanzania kwenye ngazi ya ligi kuu wako kwenye malipo makubwa sana. Tuna Mtanzania ambao inathibitika kwamba analipwa milioni 50 kwa mwezi, yupo Mtanzania analipwa milioni 40 kwa mwezi. Katika hali ya kawaida, katika elimu, kupita katika njia ya elimu kupata hela hiyo ni nadra. Inawezekana ukapata kwa professional, kwa level ya taasisi unaoifanyia, lakini ni wachache tofauti na kundi kubwa ambalo linakosa kitu hicho. Kwa hiyo unaweza kumfanya mtoto akacheza mpira huko anathamini shule. Kalenda ya shule inapokuja anaatendi shule, kalenda ya michezo inapokuja anaatendi, akatembea miguu yote miwili, mwisho wa siku akaifaidisha sana familia. Na siku hizi tumefanya research nyingine, wachezaji ambao wamefanikiwa pia wana uwekezaji mzuri kiasi kwamba hawezi kuja na majuto ya kile pato lake kwamba nilichezea career yangu ya football. Kama mtu anaweza kupata milioni 50 kwa mwezi, maana yake huyu kwa mwaka wa miezi 12 anaweza kupata milioni 600. Anaweza kufanya investment kubwa ikasaidia na family na watu wengine tena kwenye cycle ya ajira. Kwa hiyo football au michezo kwa sasa ni kitu muhimu na ni bora sana, kwa sababu tumetoka kule ambapo michezo burudani, michezo afya, sasa hivi tuko michezo commercial, yani biashara ya mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine.
Vijana wenyewe unawapa ujumbe gani?
Vijana ni wakati wao huu sasa wa kutumia kitu chochote kinachotumia neno career au career kina maana, kina ukomo. Kama uko katika age nzuri, basi kisogelee, usogelee mchezo katika umri sahihi ulionao ili uende na kunufaisha. Utakapokuja kupenda mchezo una miaka 27, 28, maana yake una miaka miwili mitatu ya kustaafu, unaweza ukawa umechelewa. Kwa hiyo vijana wajitokeze, waupende mchezo, na wengi wanapenda labda kwa kuangalia Ulaya nini, lakini apambane kuwa sehemu ya wanaocheza Ulaya au wanaocheza katika ligi zinazotambulika. Kwa hiyo wao wenyewe wajitokeze, waupende mchezo, wauheshimu, na wenyewe utawaheshimu, utawabadili maisha kwenye standard ya tofauti kabisa.